Ukapata laana ya Mungu. Madhambi lazima tufanye kwa sababu sisi binadamu, lakini yasiwe ya kuamua kabisa. Wewe unafanya kwamba ni program, shehe wangu vunja jungu wapi? Na wafanya biashara nao wanapampu hayo mambo, kwa sababu siku ya kuvunja jungu watauza pombe sana, piga miziki sana, viingilio vya maholu yatapatikana, kwa inaonekana kama siku special. Hapana. Na tukiipokea Ramadhani namna hii, tutaonekana Watanzania tuna maajabu mengi, tunaupokea mwezi kwa vituko vikubwa sana. Haya, nikiwa nishamaliza darsa zetu rasmi kuanzia Ramadhani mosi zitakuwa kila baada ya dhuhuri bila kukosa siku zote. Kila baada ya dhuhur darsa zitakuwepo. Hilo la kwanza. Kwa hiyo busati letu litaendelea kama kawaida kila Ijumaa. Halafu tutaangalia atakayekuwa tayari kuftari hapa ataftari. Litamalizika, tutaangalia limalizike au liende mpaka muda wa kufuturu. Busatu tutalifikiria ikishaingia Ramadhani. Lakini kwa vipindi vya kawaida kila baada ya dhuhur, kila baada ya dhuhur kutakuwa na darsa. Lakini baada al-asr itakuwa darsa za misikitini kwenda kuwakumbusha. Kwa hiyo alasiri tutakuwa na darsa kama la lisaa misikitini. Lakini pia dhuhur tutakuwa na darsa hapa. Na darsa zetu zitakazofanyika tutaanza na hashia ya Sheikh Dadbir, kile kisa cha Isra wal Mi'raj. So kina story nyingi. Tutakisoma kuanzia Ramadhani mosi taratibu, kila kituo hatuna haraka, ili tukifurahie tu. So kina utamu. Tunaona tulivyokisoma ndani ya Rajab hatujakifaidi, kimeenda lesi. Mtume akasema hapana, kitakuwa mfumo kama story. Nafikiri kinaweza kikatumia labda wiki. Kikiisha tutaanza na historia za mitume katika busati letu. Tutawasimulia mitume visa vyao kwa undani kabisa, hasa Nabii Yusuf, kwa sababu hadithi yake inaitwa Ahsan al-Qasas, ni Ahsan al-Hadith. Tutaisimulia na manabii wengine, lakini pia tutakuwa tunazungumzia mawali sana, wengi wengi, mitume sana, na tutaanza kutoa na historia ya masahaba pamoja na wanachuoni ndani ya Ramadhani. Na dua zetu na tiba zitaendelea insha Allah kama kawaida. Kwa hiyo wale watu wa busat, atakayeweza kila baada ya dhuhuri darsa itaendelea, na siku nyingine tutasoma ile naklan kwa kuangalia kabisa, kama ni tafsiri ya Qur'ani tutafanya hivyo insha Allah. Lakini hasa hasa tutafanya yale mambo yasochosha, yale mambo ambayo yanaleta tu furaha kwa ajili ya Ramadhani. Nafikiri itakuwa sura ya namna kama hiyo. Na leo la mwisho, so ni Ijumaa ya mwisho ya Shaaban. Leo tule chakula, tunywe juisi, sijui ni soda kama zipo, maana tutazimisi. Maana kishafika busatu lijalo, kila muda unajipuliza tu hivi. Kiongea umesinzia, ukiamka she saa ngapi? Saa 10 du. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Leo imenikamata. Alafu huyo anayesema ni mbaba na mindevu yote ameda na kulewa hatari.
Saumu nayo si mchezo. Saumu ikikupatia pabaya utaomba po. Lakini mimi nahisi nina nguvu. Sisi watu ambao tuna mafuta tumboni, zile siku za mwanzo mwanzo, yani ndo yanaliwa. Unajua binadamu chakula kila kinaenda sehemu hizi tatu. Kinaenda kwenye energy kumtia nguvu, alafu kinaenda kwenye reserve kwa akiba, kwa mfumo wa cholesterol na kwa mfumo wa mafuta, na chengine ndio hivyo anaenda uani. Sasa tenki iko chini ya ziwa. Ukikosa kula ndio kile kilichokuwa store kinachukuliwa kinachomekwa pale. Sasa wale wazee wenye vitumbo wanashukuru Ramadhani ikija, hawaumwi njaa. Lakini wewe mwenye tumbo kama ubao, kazi unayo. Ile siku ya maanake huna mafuta ndio ushakauka. Unakuta mpaka hizi zimeingia. She, vipi unaumwa? Saumu, saumu. Saumu. Yaani huo ndio ukweli. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana wenzangu wanalia kweli kweli saumu kali. Mimi nasema da, ingepigwa mwezi wa pili hapa tukanyosha nyosha matumbo ingekuwa safi. Sasa wakati nafanya darsa naona mimi naongea, wenzangu wote wanalala na koloma mpaka nikamwambia mashehe vipi? Aiwa saumu ya leo leo hatari yani leo. Yaani kila siku wanafuata machweo na mawio. Ikiamka asubuhi tu jua ambie leo kazi tunayo. Si unakiona kijua hichi? Leo kazi yani hapa kungeshuka kamvua hivi. Sasa unakuta imekamata kila mtu yuko hoi. Da, da, da. Leo imenikamata kichwa she. Leo kichwa. Sasa nikamwambia mbona leo sio kali? Ambia kali she wangu. Ujala da kwambia do ukishiba sana ndo mtihani. Naam. Sasa ikatokea katika siku hizo ile magharibi sijui nilikula skonzi, nilikuwa bize, kasema nitafuturu baadaye. Imefika muda wa tarawehe, kaenda kuswali, kurudi nimechoka, nikasema nitakula daku, si nikapitiliza na 100. Akasema leo kazi ninayo, lakini siku hiyo ndo nilikuwa fiti hatari. Na wale jamaa walipiga cha asubuhi, cha mchana, cha jioni, wote wamejaza. Walicheza ngoma mchana. Kwa hiyo saumu hii bwana ina mambo yake. Ina mambo yake. Kasema labda tumelishwa na Allah, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mitume alikuwa akiwalisha wao, wanafunga alwisal, wanaunganisha tu saumu zao, hawafuturu mara nyingi sana. Nabii Musa akafunga siku 30 bila kufuturu. Hatari sana. Mimi na wewe hatuwezi hiyo. Masahaba aliunganisha siku 5 tu akataka kufa akaachia. Siku 5 wapi? Siku 3 tu wako hoi. Mtume anaenda siku ya 6 ya 7 wiki. Na hutuba ya Ijumaa yeye tena akiongea kama anaongea na wanajeshi, ya Yohanas. Watu waangalie bwana huyu au kala ale wapi? Mtume wa Allah. Kwa hiyo tunaimisi saumu ije. Najua saumu ikija ina vitu vyake fulani vinakujaga. Yaani kuna viftari fulani huvipati miezi mingine. Unasema yani nje ya Ramadhani nitakuwa napika hivi vitu. Nje ya Ramadhani hata na hata vikija si vitamu. Ramadhani ina uji wake, ina futari zake, ina tambi zake, ina kila kitu chake. Na kwa kweli tunaomba Allah hiyo Ramadhani hizi siku mbili tatu angalau tuionje, tukae, tufunge. Lakini si mchezo. Mmoja asema la tataallam lirahili Ramadhan, hata usiumie eti Ramadhani imeondoka, fa inna Ramadhana sayaudu, sitarudi tena. Lakini taallam, umie hivi, fa idha ada Ramadhan, ikirudi, hal takun ala wajhi al-ard, ikirudi sasa utakuwepo?
Amsa takuna minarrahilina, au utakuwa katika watu waliosafiri. Hapa kati wamesafiri wengi hapa, walikuwa wanajua na mwaka huu tunapanda nao. Sasa sisi tukipewa hii yenyewe tusifanye mchezo hata siku moja, pengine mwakani tusiinuse. Kwa hiyo Ramadhani hii tufanye mambo makubwa, na mimi nimetiania kwenda umra, twendeni umra, na ikiisha Ramadhani mapema hija, ndo mambo ya kufanya. Na Ramadhani kwa hesabu zetu wengi tunafunga mwaka, kama kuna zaka zako wakati wake ndo huo. Watu wengi mahesabu yao hupenda kutoa Ramadhani, mzunguko wake wa mwaka na uhesabu Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani hii imefika, wale watoaji wasitoe tu sadaka, miaka yote mnatoa sadaka na zaka. Hapa mimi naletewa sana, lakini naona naletewa nini? Sadaka tu, zaka haziletwi.